Karibu, naitwa Apostle Johannes John na leo tuna topic kwenye Love Life Academy, na ni sehemu ambapo utaweza kuyaelewa mapenzi kiundani zaidi, lakini pia ili usije ukaathirika kwenye maisha yako ya hapa duniani. Unapokosea kwenye mapenzi, kila kitu kwenye maisha yako kinaenda ndivyo sivyo. Watu wengi ambao mpaka leo wanalia ni wale watu ambao walikosea kwenye kuchukua mchumba, walikosea kwenye kuingia mahusiano, walikosea kwenye kuoa au kuolewa, walikosea kwenye maamuzi na hisia zote za kimapenzi. Sasa leo nataka nikufundishe kwamba inapofikia hatua watu wakawa na kukimbia, wapenzi wakawa na kukimbia. Sasa inawezekana maswali yako mengi na makubwa ni kwamba kwa nini wakati mwingi watu wanapokuja kwako au mwanaume anapokuja kwako au mwanamke anapokuja kwako huwa na kasumba ya kukukimbia. Kwa nini wewe unakimbiwa? Una changamoto gani? Una mikosi? Hapana. Jibu, hauna mikosi, ila kuna vitu, kuna mahesabu unashindwa kuyaelewa. Ni kwa nini unakimbiwa? Tuende moja kwa moja. Unakimbiwa kwanza kwa sababu mhusika yule anaepuka mazungumzo serious, mazungumzo magumu. He avoids au she avoids serious talk. Nikiwa na maana gani? Unajua, kwenye tathnia ya mapenzi, tathnia ya kutoka kwenye uchumba kuingia kwenye ndoa, huwa kuna mazungumzo mazito, mazungumzo magumu, kwanza ya kukubaliana juu ya imani zenu, kukubaliana juu ya watoto mtakaozaa, kukubaliana juu ya maisha ya ndoa, kukubaliana juu ya ishu ya uchumi, kukubaliana kwenye maisha yetu kabla ya ndoa, tufanye tendo tusifanye, tuishi maisha gani, uchumba wetu mwisho ni lini, muda gani tutaingia kwenye ndoa, ni lini tutatoa mahari, ni lini tutaanza kuishi wote, ni lini tutamaliza kila mipango yote. Sasa watu wao wanaepuka mazungumzo mazito kwa sababu gani? Anajua akishaleta mazungumzo mazito hayo maswali hatuweza kuyajibu. Kwa hiyo anachokifanya anakuambia sawa nitakuoa au sawa tutaoana, basi mnaanza safari. Wewe umeshapata ile kauli, umeshajiridhisha, umeshatengeneza mindset kwamba yes, huyu mbona ameshaniambia tu, mbona alisema tutaoana, wenda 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 wenda. Kumbe amefanya hivyo ili kutengenezea mindset ya kila siku na stiki pale pale. Kwa akiona kama unataka kupurukucha, unashangaa anakimbia. Hatopokea simu, hatojibu message, hatofanya chochote. Akirudi ukimuuliza vipi, mbona hukueleweka hizi siku mbili tatu, na kupigia simu na tuma message haujibu, hauoneshi chochote, nini kinaendelea? Anakuambia ah, samahani bana, nilikuwa nimepitia moja mbili tatu, nilikuwa na changamoto moja mbili tatu, basi samahani, hichi kitu hakitojirudia. Anarudi anapata kitu anachokihitaji, akimaliza tena anakimbia. Kwa hiyo usipokuwa makini, anakuwa ni mtu wa vile. Alafu kitu cha pili, kwa nini anazuia ile serious talk? Kwa sababu hataki kuonekana mbaya, badala yake yuko tayari, Yuko tayari kuwa anakuja anaondoka, kwa sababu anajua muda mwingine kukujibu majibu ya kusema kuanzia leo mimi na wewe hapana, inawezekana utachukulia kama mindset ya kusema kwa hiyo ina maana muda huu wote ulikuwa unalenga kunitumia, ina maana muda huu wote ulikuwa unanichezea, kwa sababu hayo maneno kweli yanaumiza, kwamba mtu amekaa na wewe muda mrefu lakini ghafla atoke. Sasa badala ya kuja kutoka kwa kukwambia ukweli, kwa kusema, kwa kuongea kitu ambacho anahisi kitakuumiza na ni kitu kibaya, yuko tayari kupotea kimya. Unashangaa hapokei simu, hajibu message, hafanyi lolote juu ya maisha yako, na unashangaa utahangaika, au muda mwingine akublock. Ila unapofikia hatua ukaona ile confusion, haeleweki, yani hiyo huwa ni hitimisho ya kusema sasa haya mahusiano basi, kwa sababu Mungu mtu anayekupenda, anayekuthamini, anayekujali, anayekuamini na anayehitaji kuwa na wewe hawezi akakuchanganya hivyo. Mahusiano ni kuwa mwazi, Mahusiano ya kweli ni mtu ambaye yuko tayari kuinvest kwako. Mahusiano ya kweli ambayo yataleta matokeo, sio ya uficho, kwa sababu mahusiano ya uchumba sio uficho wa kusema wenda wenda. Hapana, ni kuwa wazi kusema mipango yangu 1 2 3, tunaelekea 1 2 3, mipango ya kuoa 1 2 3. Sasa wanawake wengi napofikia hatua akaingia kwenye mahusiano ili asimpoteze yule mtu, anampa tendo. Akishampa tendo sasa yuko tayari ang'ang'anie pale pale kwamba wenda nitapata matokeo. Lakini kitu ambacho mimi nakushauri cha kufanya au cha kuzingatia hapa, nataka nikushauri kitu kimoja. Inapotokea umeingia kwenye mahusiano na mtu na ghafla akabadilika, badala ya kuzidi kuishi kwa matumaini naye hivyo hivyo, unampa akitaka tendo unampa, au ukitaka nini, yani hueleweki, kwa sababu unahisi kama hapa sasa sina namna ya kufanya, hapa naenda kumpoteza. Badala ya kuzidi kukubaliana na ile hali ambayo haieleweki, bora mwambie mimi na wewe kwa kweli hichi kitu siwezi nikakivumilia. Kwa sababu gani? Kwanza lazima niwe na mtu ambaye najua naelekea wapi, muda gani, saa ngapi, kwa sababu nikiwa naenda na wewe haueleweki, hatujui tunaenda wapi, ina maana mimi nitazidi kuumia, nitazidi kuathirika na matokeo yake. Siku nikikosa ninachokihitaji, ina maana mimi nitaanza upya. Kwa hiyo mimi haya mahusiano kwa kweli siwezi nikaendelea nayo. Lakini cha pili unachotakiwa, maamuzi ya pili, either ni kukataa anapopiga simu, kwa sababu najua hapa atazidi kusumbua kupigia simu. Unachotakiwa ni kumginoa, una uwezo wa kumkataa, yani anapiga simu haupokei, au ukipokea unamwambia sasa mimi na wewe nahisi tufike mwisho, kwa sababu mimi siwezi nikafurahia kila siku kuwa naumia nateseka kwenye mahusiano ambayo na mtu ambaye hayuko consistent, mtu ambaye hana mwendelezo. Sasa huyo ni wa kazi gani? Kwa sababu hatuwezi tukapanga, hatuwezi tukajua, na hatuwezi tukafahamu tunaelekea wapi. Sasa kama mimi sijui naelekea wapi na niko na mtu ambaye yeye ni msiri, hataki kuweka wazi, sasa anakuwa hana maana yoyote kwangu. Kwa hiyo wewe endelea na maisha yako na mimi niendelee na maisha yako. Nataka nikwambie, usipokuwa na nguvu ya kufanya maamuzi ambayo yanalenga kutetea hatima yako, kutetea maisha yako, kutetea thamani yako kama mtu, wewe utakuwa unaishi kila siku unachukuliwa, unatumiwa, unaachwa, unachukuliwa, unatumiwa, unaachwa. Kumbuka, kadri unavyotumika au kadri unavyogawa tendo la ndoa ndivyo unavyozidi kushusha thamani yako, na kadri unavyozidi kushusha thamani yako ndivyo soko lako linapungua. Kadri soko lako linavyopungua ndivyo unavyozidi kuvuta vitu vibovu, na inafikia hatua hata vile vitu vibovu vinaondoka, haviji kwako. Vikiondoka vikaacha kuja kwako, pale ndipo unapoanza wewe kupambana kuingia sokoni na kuanza kutafuta kitu, kutafuta kujitongozesha. Maisha yako yakifika pale, huna issue. Nataka nikwambie leo, anza kuheshimu thamani yako kuliko kugawa tendo na kushiriki na watu. Unaposhiriki na mwanaume, sio kusema unamvuta akupende aje kwako, unamfukuza mchana kweupe. Leo nataka ujue siri hii, jaribu kokote kule tu, tafuta mwanaume umpe tendo, halafu ishi naye uone kama atakuoa. Kila siku utakuwa ni mtu wa kuwakosa. Na mwanaume anapokuja kutongoza akakutongoza ukamkatalia kumpa tendo akaondoka, huyo sio wa kuogopa wala kuumiza kichwa, oh, nimepoteza kitu cha thamani. Mshukuru Mungu kwamba umepoteza kitu feki na maisha yako sasa yatavuta vitu vya thamani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nimewashauri wanawake wengi duniani kote leo wanaishi kwa furaha. Wewe ukisikiliza haya utapata furaha na utopata tapeli tena atakayetapeli maisha yako. Asante sana. Be blessed. Thank you for watching.